Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen, na leo nimewaletea namna kupika cutlets rahisi sana zenye nyama ndani. Ukipenda video hii usiache ku like, comment na share kwa marafiki nao pia waweze kufaidika. Kwa kwanza utakuwa na viazi vinne vya saizi ya kati tu, utavichemsha vizuri na kuanza kuvibonda kama hivyo. Utaweza kutumia uma ama kile kifaa cha kumash. Baada ya hapo utaweka uzili nusu kijiko cha chai, pilipili manga robo kijiko cha chai na cornflour vijiko viwili vya chai na kuanza kukoroga vizuri. Hakikisha vinachanganyikana vizuri. Nitakuwa na nyama robo kilo, hiyo ni nyama kusaga, nitaichemsha vizuri hivyo. Baada ya hapo nitaweka kitunguu saumu kijiko nusu cha chai, pilipili manga robo kijiko cha chai na bizari nyembamba robo kijiko cha chai pamoja na hoho na carrot nusu, hoho robo ilikuwa kubwa. Baada ya hapo nitaipika hiyo nyama yangu mpaka itakapopoa, hakikisha haviivi sana. Baada ya hapo ikishapoa nyama, weka sasa kwenye viazi vyako. Nitachukua mchanganyiko wa kiazi na kuanza kutengeneza shape kama hivyo ya mduara na kuweka nyama yangu kati. Nimetumia kama vijiko vitatu vya chai kuweka hiyo nyama, lakini ukitaka ndogo zaidi unaweza ukatoa nyingi zaidi, lakini mimi hapo nilitaka kubwa ndio maana nikatoa 4. Utaziona mbeleni. Baada ya hapo nitatengeneza tena shape nyingine hapo. Nitachukua mchanganyiko wangu wa viazi na kufunikia kwa juu. Baada ya hapo nitaanza sasa kufunga vizuri kama hivyo. Ukitaka ndogo unaweza ukapunguza, lakini nilitaka kubwa kubwa hivyo. Baada ya hapo nitatengeneza mduara mzuri na iko tayari. Hakikisha imefunga vizuri. Utafanya hivyo hivyo mpaka zote zitakapoisha. Kwenye kibakuli chako kingine weka yai moja, chumvi kiasi na cornflour kijiko kimoja cha chai na kukoroga vizuri. Baada ya hapo nitachukua sasa hiyo cutlets yangu na kuweka katikati ya mayai hivyo. Baada ya hapo nitaweka sasa kwenye frying pan yangu ambayo nimeweka mafuta yamepata moto vizuri. Na kuna aina mbili za kufanya cutlets. Unaweza ukaweka kwenye breadcrumbs, baada ya hapo kuweka kwenye yai, lakini kama huna breadcrumbs unaweza ukaweka hivyo hivyo. Utawacha mpaka itakapoweka golden brown vizuri kama hivyo na kugeuza sasa. Baada ya hapo chini pia ikiweka golden brown nzuri, iko tayari kwa kutoa. Ni rahisi sana kutengeneza hizi cutlets na ni tamu. Kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please naomba usiache ku like, inanipa motivation zaidi ya kuendelea kuupload video nyingi nyingi na nzuri. Na kama ni mgeni, karibu sana, usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Na cutlets zetu ziko tayari, ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii mpaka hapa tulipofikia. Usisahau kunifollow kwenye akaunti zangu zote zinazopita hapo juu. Bye bye.